Wala si ndani ya Wakristo.
Wateule wako na salamu yao. Inasemaje?
Tumtukuze Yesu Kristo milele na milele. Amina.
Imeandikwa wapi?
Katika maandiko
Andiko gani?
ya kuwa tumtukuze Yesu milele na milele
Kwamba tumtukuze Yesu milele na milele ni salamu.
imo katika kitabu chetu cha Biblia.
Sehemu gani asome kijana?
Kwa maana ndiye astahilie sifa.
Yaani mimi sina shida na wewe na sikatai. Nataka kuna watu wanaandika hapa yale tunayosema, kuna mtu anakoti andiko jioni anaenda kusoma. Sasa tukiyasema mdomoni tuyathibitishe na maandiko ili wanaoandika waende wasome. Mfano dadangu, nikutolee mfano kidogo.
Sawa.
Kitabu cha Yohana 20:19. Si unaona wanaandika 20:19 Yohana. Aha. 20 andiko lake la 19 Yohana. Wanaoandika washaanza kuandika, si hata wewe unaandika. Umeona?
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ndiyo. Aha. Siku ile ya kwanza ya juma, teremka.
pale walipokuwapo wanafunzi milango,
Aha. Walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Ndiyo.
akaja Yesu
Alivyokuja Yesu akasimama, yani akasimama kama nilivyosimama mimi katikati yao.
akisimama katikati ya,
Teremka.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Akawaambia nini? Hebu mpe dada. Alivyosimama Yesu katikati, aliwaambia nini wanafunzi wake?
Amani iwe kwao.
Hii ni salamu ama si salamu?
Ni salamu bado kwa wateule.
Wateule ni salamu yao. Imeandikwa haijaandikwa?
Imeandikwa,
Na hii unayosema wewe iko kwa maandiko?
iko kwa Roho Mtakatifu, iko ndani ya Roho Mtakatifu.
Kwa maandiko hakuna. Oh, kwa hiyo imeandikwa kwa Roho Mtakatifu, lakini katika maandiko ya Mungu
Hata kama iko Roho Mtakatifu huwa anashuhudia wateule ile salamu inaowastahili.
Ili sasa tuwapatie faida wanaoandika, Roho Mtakatifu akufunulie, waambie ni andiko gani hawa.
Nitawaeleza kupitia kuwa Yesu ndiye muumba mbingu na nchi kwanza.
Hivyo unavyosema ni kweli, lakini imeandikwa wapi?
Imeandikwa katika kitabu cha Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10.
14 ngapi? Yesu ni muumba wa mbingu na nchi, eh?
Itadhihirika kwa uwezo wa Roho.
Mpe asome. Ehe. Yaani leo hapa tunaenda kimaandiko, kwa sababu tuna rekodi hizi vitu na tusije tukazungumza maneno ambayo hayapo katika vitabu. Hii si katika sheria zetu. Tunatoa andiko ili ilawafae watu wengine wakajisomee majumbani. Ehe, soma andiko, twende
Anasema 14:1 mpaka 10.
1 mpaka 10, taarifa ya habari jamani.
Inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Aha, niaminini nyumbani kwa baba yangu.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mingi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Asante, teremka. Aha,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili
na teremka. Mimi nilipo,
nilipo mimi nanyi muwepo.
aha, nanyi muwepo. Teremka.
Nami niendako mwaijua njia.
Nanyi miendako mimi, ninyi mwaijua njia. Twende nini?
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako,
Aha, sisi hatuna habari na unakoenda Bwana. Twende,
nasi twaijuaje njia?
tutajuaje njia yenyewe?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Nini? Mtu
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
saba unakwenda, twende na
Kwa maana kama inasema, inaendelea kusema, kama mungelinijua mimi,
aha, kama mngelijua mimi Yesu, mngelimjua na Baba.
mungelimjua na Baba.
Teremka na imeisha mina.
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha.
Aha, na utuonyeshe Baba yatutosha. Ndiyo.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Na asante.
Aliyeniona mimi
Aliyeniona mimi
amemuona Baba.
amemuona Baba. Mpe.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Aha,
10.
Tuko pamoja, mtumishi wa Allah.
tuko pa
Sijui sisi tunaitangwa watumwa wa Yesu, sijui ni kuita nani kwa saa hii.
mimi jina langu
Nataka jina ile la ule unayemtumikia ama jina lako tu ni sawa.
Jina langu peke yake. Hebu mpe huyo Qur'ani sura ya 19 aya yake ya 56 Qur'an. Jina kwanza, alafu nikupe yule ninamtumikia. Twende. Sura ya 19 ni Suratul Maryam aya yake ya 56.
Namtaje Idris.
Na mtaje nani? Hebu soma tena. Sikiliza dada, sasa unasoma na huku 19 inasema atajwe nani hapo?
19. Namtaje Idris.
Hebu mpe. Kuna mtu anaambiwa atajwe hapo, ni nani?
Sasa sijajua huyo ni nani.
Si ni jina hilo. Hebu mpe arudie ujue ni nani.
Maana yake
Maana yake jina, maana yake Idrisa ndio jina langu.
Idris ndio jina lako.
Hiyo ndio jina kamili aliyonipa babangu. Hilo ndio lenyewe. Na namshukuru sana babangu kwa sababu alijua mtakuja kuniuliza jina, ndio akanipa jina hilo ili nitoe ushahidi kwa Qur'an.
Sawa. Haya, sikuwa na mambo mengi nikinja hapa.
Asante.
Nilipenda ushirika wa ndugu zetu Waislamu kwa maana wote tumeumbwa na muumba mmoja.
Aha.
Uhai ni moja na tunakotumainia kuenda ni mahala pamoja ambapo kila mtu anapiga mbiu apate uzima wa milele.
Naam. Hapana. Hebu subiri dadangu.
Nasubiri.
Tunakwenda sisi Waislamu na nyinyi wa Kristo si mahala pamoja.
Kwa nini?
Kwa nini? Mpe huyo. Qur'ani sura ya 43 aya yake 68. Kwa nini? 43:68. Dada anauliza maswali ya haraka haraka. Kwa nini? Aha. 43 aya yake 68.
43 68.
68 Qur'ani. Je, mahali tunakoenda sisi Waislamu baada ya maisha haya ya duniani na wanakoenda wenzetu, tunaenda sehemu moja ama sehemu tofauti? Twende.
Sehemu tofauti. Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Teremka.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Tena Mungu anatuita kwa sifa, kwa sababu unaposikia uzuri pia kuna ubaya. Ndio maana kuna juu na chini, kulia na kushoto. Allah anasema enyi waja wangu mlio wazuri. Kwa hiyo kumbe kuna waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni wazuri, mimi siwajui. Wacha Qur'ani itusaidie, twende.
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo
Asante. Kumbe kuna siku itakuja ambako dada kuna mahali anatarajia aende na sisi mahali tunatarajia twende. Sasa kuna siku ambayo kumbe ina hofu, Mungu anakuja anatuondoa hofu kwamba nyinyi waja wazuri, siku hiyo inayokuja nyinyi hamtokuwa na hofu. Teremka.
wala hamtahuzunika.
Na siku hiyo kumbe iko na huzuni, wale wameitwa waja wazuri kwao hakuna huzuni. Teremka.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Na sharti la kwanza uwe umeziamini aya za Mwenyezi Mungu, kisha uwe Muislamu kamili. Teremka.
ingieni bustanini peponi.
Wapi? Aha, mpe dada. Waislamu kuna sharti Mungu ametupatia. Ukiziamini aya za Mwenyezi Mungu, Mungu anatuambia tuingie bustanini. Wapi dada yangu hapo?
Asante.
Wapi kwa mujibu wa Qur'ani?
Paradiso.
Ambaye Kiswahili chake imeandikwa nini?
Ndio hapo pengine.
Peponi, si ni kweli?
Hapo pengine.
Kwa hiyo Waislamu sisi tunaenda peponi.
Aha.
Swali tunajiuliza, ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo, na nyinyi huwa mnatarajia kwenda peponi
Kwanza umesema Mungu ndiye awaandaliaye makao mahala mtakapoenda.
kabisa?
Kuwa kwanza nina swali moja kabla niingie hapo, kabla sijataja.
Kabla ulize swali, kuna kitu nataka tuelewane.
Nataka nijibu na maandiko.
Kabla ya maandiko, kabla ujibu na maandiko ujue tunaenda wapi. Sisi Waislamu Mungu ametuhakikishia kwamba tutaenda wapi?
Mtaenda peponi.
Wakristo wenzetu katika ubinadamu, na nyinyi mtaenda peponi.
Nataka sasa hapo nisomewe katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 34 na 35.
10 ngapi? 10:34 Yohana. Twende namna hiyo. Waislamu hatuna matatizo, yaani pepo ya Allah sisi ndio tunairithi, hiyo haina shida.
10 na ngapi?
Kitabu cha Yohana kifungu ni cha 10 mstari ni wa 34 na 35.
10:34 35.
10 Yohana Mtakatifu namna ilivyoandikwa.
10:34 na 35.
Aha.
Yesu akajibu, Je, haikuandikwa katika Taurati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Akajibu akasema nini? Na teremka. Aha. Ha, tena. Ehe.
Huyu ni Mungu bwana, subhanallah.
Hatari tena.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka.
Naam. Ehe. Naam. Hebu mpe dada.
Full stop.
Naomba kwa sababu kwa heshima andiko hilo umetoa wewe, sina haki ya kuliingilia, na uniambie tu ili andiko linatufundisha nini.
Linawafundisha hivi.
Ehe.
Ikiwa iliandikwa katika Torati kwamba Yesu alisema wale walioajiliwa na neno la Mungu wao ni miungu, wala neno aliwezi kutanguka.
Ehe. Naam.
Kwa maana wale walioajiliwa na neno la Mungu wao ni miungu.
Yaani sio mada yetu. Umetuuliza Waislamu tunaenda wapi?
Ndio.
Tulijibu tukasema Waislamu, kwanza ulianza kusema unachojua wewe ni kwamba Waislamu na Wakristo sote tunaenda mahali pamoja, si ni kweli?
Ndio.
Maneno yako.
Ndio, ndio.
Asante sana. Mimi nikajibu nikasema sisi Waislamu na nyinyi wenzetu wa Kristo hatuendi mahali pamoja.
Imedhihirika.
Nilisema hivyo ama sijasema?
Umesema.
Mimi nikatoa ushahidi katika Qur'an kwamba Waislamu Mungu anawaahidi kuwaingiza wapi?
Peponi.
Je, Wakristo wenzetu mnaenda wapi?
Sisi tunaenda kwake Yesu Kristo ambaye alienda kutuandalia makao, na akimaliza anarudi kutuchukua ili mahala alipo nasi tuwepo, sisi tutakuwa mkononi mwa Yesu.
Wapi huko? Hasina shida. Ni wapi huko? Labda hatuna shida.
Lakini nataka turudi katika andiko hili
Nataka kabla turudi katika andiko, au nataka kujua maneno yetu mwisho wake wapi. Baada ya kutoa ushahidi sisi Waislamu kwamba Mungu anatuingiza peponi, na nyinyi Wakristo Mungu anawapeleka wapi?
Hatupelekwi na Mungu kwa maana tumefunuliwa hapa katika Yohana 10 na mstari wa 34 ya kwamba wale wote walioajiliwa na neno la Mungu wao ni miungu.
Kwamba huko si shida yetu.
Ni shida.
Shida yetu ni kwamba hivi, dadangu, ukilima shamba si uvune? Ukilima shamba si unatarajia uvune?
Aha.
Ukifanya mambo mazuri hapa duniani si unatarajia uende paradise? Sasa sisi Waislamu Mungu kashatuambia peponi.
Peponi.
Wenzetu wa Kristo wapi?
Sisi tutashukishiwa Yerusalemu mpya.
Wapi huko? Hapa Zira, hapa Uhuru Park.
Haya, wacha hiyo tuingie ndani ya hiyo Korani sasa.
Hawa nataka waelewe mwisho wetu. Mimi huwa nakuaga king'ang'anizi. Mimi nataka tuelewane ili hawa wasome kupitia wewe na mimi.
Ni kuelewana.
Baada ya sisi Waislamu Mungu anatuahidi pepo.
Peponi.
Wakristo wenzetu mnaenda wapi?
Tunaenda kwa Yesu, tunaenda na Yesu.
Yesu kwani yako wapi?
Ako ndani ya wale wamwaminio.
Wapi huko?
Ndani ya roho ya wale waliomwamini.
Kwa hiyo saa hii wewe Yesu uko ndani yako.
Kabisa.
Kwa hiyo ukifa unaingia ndani yako.
Kabisa.
Inna lillahi. Hii ndio imani ya watu. Ndugu zangu Waislamu, mara nyingi tukisema tutoke nje tuje tuwaeleze ndugu zetu kama hawa. Hii ni imani wamepandwa katika nafsi zao kwamba Yesu yuko ndani yake. Kwa hiyo akifa huyu anaingia ndani yake. Inna lillahi. Sura ya 40 yake 40 Qur'ani. Twende. Yaani sisi Waislamu hatuna shida.
Yaani
Hata kama ni usiku ukiamshwa unatoa vitu vimeenda shule namna hiyo. Twende mwalimu wangu.
dada amekosa mahali Wakristo wanaenda, anasema wataenda Yerusalemu.
Hebu kwanza Waislamu mkono juu.
Na Yerusalemu iko hapa Israeli.
Waislamu wote waliosema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Takbir!
Allahu Akbar.
Umesikia vitu hivyo? Ndugu zetu wapendwa katika Bwana. Yaani waliomwamini Yesu na wanasema wanamfuata, mkono juu. Wako wengi, kijana teremsha. Wako wengi. Nyosha mkono wako, unanyoshea hapa.
Walete
Mbona imani imekuwa kidogo watu dhaifu?
benchi, benchi.
Nyosha mkono kama unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako wa maisha yako. Hawanyoshi. 1, 2, 3. Sasa mimi nataka kuvua hapa. Hebu kaka nisalimie. Huyu mwenye viatu huyu. Wewe usiangalie chini, kuja nisalimie. Salamu tu, kuja nisalimie. Hawawezi. Ehe. Unaitwa nani kaka? Yaani anatetemeka Silas. Hebu ingia kidogo. Nini wasiwasi Silas? Yaani wewe huna wasiwasi. Unaitwa nani? Hebu Silas msalimie yule kaka mwenye viatu pale. Salamu
Tunaomba benchi.
Njoo upumzike.
tu yule amekaa pale. Kaa pale, hebu tulia pale.
Omba benchi, benchi.
Hebu nenda tu pale. Dada ameshindwa kujua.
Hapa hapa kiti ndio hii.
Haya, mimi nataka niseme hivi.
Kiti, kiti, kiti. Omba kiti.
Niseme neno moja. Mkristo yoyote anayejua kwamba akifanya mambo mazuri hapa duniani Mungu atampeleka pazuri, Anyoshe mkono anayejua. Anayejua. Inna lillahi 40, sura yake 40. Karaoke yuko leo, sina kifua. Twende.
Yaani Wakristo wataenda wapi?
Bado haijajulikana mpaka leo.
Wapi andiko haijajulikana mpaka sasa.
Na kanisani Jumapili saa 11 wameingia mpaka saa 3 usiku.
Dada anasema wataenda Israeli. Inasema hivi, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Twende. Ndio. Ikiwa utafanya ubaya, malipo ya ubaya unaofanya itakuwa sawa sawa na uovu wako. Teremka.
na afanyaye wema akiwa mwanaume
Ikiwa utafanya wema, sharti la kwanza uwe mwanamume au mwanamke
au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
naye ni Muislamu, Takbir! Hiyo ndiyo pepo ya Allah ambao wateule wa Mungu ambao ni Waislamu tunaingia.
Baadaye.
Wakristo, mkifanya vitendo vizuri duniani mnapelekwa wapi? Dada ameingia. Dada yangu mpe maiki tena.
Naomba tuelewane vizuri. Nataka turudi katika hicho kitabu cha Korani.
Naam.
Ule mpingaye Yesu katika Ukristo, huyo huitwa mpinga Kristo. Na ule upinga Korani huitwa namna gani katika dini yenu ya Kiislamu?
Anayepiga Qur'ani, wataka nimuite kabisa?
Muite.
Hebu mpe hiyo sura ya 88 aya yake ya 6. Sikuwa nataka niende haya maeneo.
88.
Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina fi nari.
Jahannam.
Twende hiyo sura ya 78 ya 98 kama sikosei. Inna twende.
98 inasema hivi.
Mama anaenda mbali, mimi sikuwa nataka niende maeneo hayo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mama Ngugi, ngoja mama aulize swali, nisiende huko.
Angeuliza maswali yake, naona ameandika hata kwa karatasi na nini, aulize swali moja baada ya nyingine, ingekuwa vizuri.
Natumia hekima hapo, natumia hekima, natumia hekima kabisa. Haya, hebu swali tuulize swali dadangu.
Nimeuliza hivi tena kwa Wakristo na kwa ndugu zetu Waislamu.
Ndio. Asante.
Katika Wakristo ule asiyemwamini Yesu huwa anaitwa mpinga Kristo, na katika kwenu nyinyi Waislamu ule anayepinga Korani mnamuita nani?
Ndio.
Juu swali nataka kuuliza liko ndani ya Korani.
Hiyo inarudia lile lile. Hasani Kariuki, mimi nisiende sana huko, maana innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada.
Karaoke, chukua mic.
Nisiende huko. Hebu wewe ndio mwenye hekima zako, jibu swali kama hilo.
Kwenda kuswali, sijaswali. Alafu itashika.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.